Mwanamuziki Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz ameamua kutoa ya kwake ya moyoni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, ambapo Juma Lokole alikuwa anafanya interview na kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo, na swali ambalo Juma Lokole alimuuliza Ricardo Momo ni kuhusiana na jinsi ambavyo Zuchu ana force mazingira ya kuingia kwenye ndoa na Diamond Platnumz. Hapa katikati hapa Zuchu alifanya interview na alifunguka kwamba yeye anatamani kuingia kwenye ndoa na Diamond Platnumz, na kiutani utani tu akasema kwamba jamani, niombeeni basi jamaa akubali anioe. Umeelewa? It was like, just like a funny to moment ambayo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari.
Sikia na kuona hata hapa juzi Zuchu alipita katika Mashamsham, miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivipigania labda kuomba shufaa, kuomba anahitaji Diamond amuoe, kwa sababu ameshakaa sana kwenye
Amsikize.
Muda mrefu.
maisha ya uchumba na vitu kama hivyo.
Anataka stara.
Watu wengine huwa wanamtafsiri kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania ndoa, mwanaume hayupo tayari kwenye ndoa.
Sasa Zuchu amechukizwa na hiko kitu ambacho Juma Lokole amekitengeneza na kusema kwamba ina maana hakuna vitu vingine vya kuzungumzia, na amesema vitu vingi kwamba hana haja na ndoa na Diamond Platnumz wala halazimishi ndoa na Diamond Platnumz. Kama mnamuona yeye ni king'ang'a, basi mnaweza mkamwambia huyo mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz kwamba achague mwanamke mwingine wa kuwa naye. Na kwa nini kila siku mmekuwa mkizungumza mambo mengi kuhusiana mimi na Diamond Platnumz, lakini bado Diamond Platnumz yuko na mimi? Na mbali zaidi, Zuchu ameongeza kusema kwamba sasa hivi kinachofuata ni kupeleka watu mahakamani. Maana bwana, huo ni ujumbe wa Zuchu ambao kaandika kupitia Insta story yake. Zuchu ame screenshot ile posti ya Wasafi FM ambayo alikuwa anafanya interview na Ricardo Momo na kuandika kwamba embu naomba nitoe tamko, sina haja wala si lazima mimi kuolewa na Nasibu, ifike hatua mutafute vingine vya kuhoji. Hana lazima hata ya kuwa na mimi. Sijawahi kumshika bastola, sijawahi kumshikia bastola wala kumteka. Ana haki ya kwenda kokote anakoridhika, maana naona mmeacha kazi mnafanya kazi mpya, kudiscredit na kutafuta comment na likes, barua yenu ya wazi. Maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama. Watu wote, taasisi nzima, kipindi, vipindi vyote. Ikitokea siku hata mtu iwe birthday yake, mtatafuta tu namna muniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao mnaotaka awe naye, wang'ang'anie tuone. Kubwa sijaliona, nazaliwa mama yangu tayari maarufu. Hamunioni kumaliza redio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja kucha. Basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama nitamfata na mabomu. Stupid nonsense. Embu choreni mpaka, sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiria nione this time napeleka mbwa mahakamani. Kutwa ndoa ndoa ndoa, hatuli vikashuka. Umeelewa bwana? Huo ni ujumbe wa Zuchu ambao ameandika kupitia Instagram account yake pale kwenye Insta story, akimchana Juma Lokole, lakini pia watangazaji wote ambao wamekuwa wakimzungumzia tofauti kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz, in which Zuchu hajapenda kile ambacho kinaendelea, jinsi ambavyo yeye anazungumziwa kwenye mitandao na mahusiano yake na Diamond Platnumz. Of course hakuna maelewano mazuri sana kati ya Zuchu na Juma Lokole, na hapa katikati Zuchu alifanya interview na kipindi hiki hiki cha Mashamsham na kusema kwamba kama kuna sehemu yote ambayo wamekoseana Juma Lokole, basi wanapaswa kusameheana kwa sababu mwisho wa siku duniani tunapita na hivyo na hivyo. Lakini kwa ujumbe huu hapa wa Zuchu, it's like mambo yanarudi tena upya na negotiation kama zimegoma hivi, kwa sababu sidhani kama Juma Lokole ataipokea hii in positive way, kwa sababu Zuchu hapa ametangaza mpaka atapeleka mtu mahakamani na hataki kabisa watu wazungumzie katika engo hiyo ya kwamba yeye analazimisha ndoa na Diamond Platnumz. Drop your comment hapa chini kwa kile ambacho amekiandika Zuchu. Unadhani ni sahihi kuwajibu hawa watu hapa kutokana na kile ambacho alikizungumza yeye mwenyewe, au watu kidogo wamwache Zuchu a relax na mahusiano yake na Diamond Platnumz? Of course, kama ni kweli kwamba Diamond Platnumz anachoshwa na Zuchu, basi yeye mwenyewe ndiye atakayemwacha, kwa sababu mpaka sasa hivi ana miaka mingi toka watoke pamoja na hawajaachana, na inaonekana kama mahusiano yao yanajengwa na wawili wao wenyewe, na watu wengine ambao wanawazunguka it's like wamekuwa against sana na mahusiano ya hawa wawili. So drop comment yako hapa chini. Mimi ni Ricky Kisalala san, bye bye.